Mara baada ya kuweza kukamilika kwa mchezo baina ya Azam na Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, msemaji wa kikosi cha Azam FC namzungumzia msemaji wa Azam FC ambapo amezungumza juu ya mchezo huo mara baada ya kuweza kutamatika. Huyu hapa anazungumza.
Mimi hapa nachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli, na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheoni peka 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 pembeni, zungumza tu, tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Asema utalia leo kama ulivyolia Mwanza. Alisema utalia.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ni ngumu, eh?
Ni ngumu.
Hata machezo ya
Halabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rachid Taoussi, bingwa wa hizi mechi kubwa. Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaipata vizuri Azam.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi, tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri. Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue. Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi. Alifanya kazi yake vizuri. Alijitahidi mwamuzi. Ikitokea siku Azam Football Club tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya taji. Kaka, sisi ndo wale wanaume tulioambiwa tutakula kwa jasho. Azam Football Club ndo sisi. Yaani ukiona tumechukua tatu za kwetu, ukiona tumefungwa ndo mpira ulivyo. Sare matokeo ya kawaida. Mimi hapa
Ya bana, huyo hapo ni Hashimu Ibwe ambaye ni msemaji wa kikosi cha Azam FC, anatamba mara baada ya kuweza kupata sare mbele ya mnyama akitokea nyuma ya bana 2-1, akaja akasawazisha akapata goli mbili zaidi. Maoni yako ni yapi? Kama kawaida, tukutane kwenye sehemu ya comment. Je, una neno gani kuweza kuchangia juu ya issue ambayo imekuwa ikiendelea? Ni Football Club, football ni Azam FC ndio ambao walikuwa wanaunguruma sasa hivi kupitia msemaji wake bana Ali Shaban alikuwa ambaye ni Hashimu Ibwe. Mimi naitwa Chris Junior ambaye nakupatia hizi update mbalimbali za burudani lakini pia michezo.